Hii ni gani hii?
Unanichukulia.
Mpaka AK47 uko nayo? Eh?
Sasa ndio uko na hii fea ya watu wa kunichokoza.
Hii fare ni ya nini? Hii.
Watu wakinichokoza, mtu
Eh.
Ukiona hapa kwa streets kuna hao kina mama wamelala, tuliwapatia fare.
akinichokoza, kuna watu wanapenda kunichokoza, nikileta shida anarokota mawe.
Eh.
Wengine wanakuja na watoto wanaomba wasaidiwe, wakisaidiwa wanasema wamefungiwa nyumba, na
Sasa unaweka hiyo naekelea yeye. Sasa kwa saa hii
Kwa sababu mimi sipendi mambo ya kusumbuliwa.
ila hali usiku wanalala hapo. Na ukiwanyima wanakutusi, wanakuembarrass, wanakuambia umeng'ara vizuri, umepiga makeup na
sawa, nakuomba uweze kutoka.
Sasa nitatoka hapa namna gani?
hauna hata shilingi kwa mfuko.
Mimi nataka kutulia hapa
So lazima tuchukue.
Wewe wamama, niliwapea fare, hata huyu ndio nilipea last time. Wewe. Sura zenu nazijua nyinyi wote. Kila mtu amke, amke sasa aende nyumbani. Kila mtu amke aende nyumbani. Kila mtu amke aende nyumbani. Kila mtu amke aende nyumbani. Nyinyi wote nawajua hizi sura zote nimewapea fare. Kila mtu, wewe mzee. Pia wewe amka.
Mzee ako na hadi fare.
Huyo mpaka ako na fare.
Ni mimi Waingo.
Eh, modo Waingo.
Waingo. Wana Waingo, yakabulusha.
Oh, ali. Oriana.
Malai sana.
Eh. Hii ni gani hii? Mpaka AK47 uko nayo?
Unanichukulia.
Eh? Hii fare ni ya nini?
Sasa ndio uko na hii fea ya watu wa kunichokoza.
Hii.
Watu wakinichokoza, mtu akinichokoza, kuna watu wanapenda kunichokoza, nikileta shida anarokota mawe.
Eh. Eh. Sasa unaweka hiyo naekelea yeye. Sasa kwa saa hii.
Kwa sababu mimi sipendi mambo ya kusumbuliwa.
Sawa, nakuomba uweze kutoka hapa kwa sasa.
Sasa nitatoka hapa namna gani? Mimi nataka kutulia hapa Waingo, hapa ndio mahali pako safe kwa mimi upande yangu.
Na nyumbani ni wapi?
Nenda kwa sena. Nyumbani.
We, au wengine waamke.
Mimi ni mtu wa Butere.
Eh?
Mimi ni mtu wa Butere na ile kitu inafanya natulia hapo sasa.
Wewe mtu wa Butere. Eh.
Nyumba Kariobangi nilikuwa nimetoka.
Eh.
Nikapata watu wamevamia nyumba, wamepomoa nyumba mlango, wamepora.
Watu walibomoa nyumba yako?
Wakapora vitu.
Na uko na vifuli mingi ungefunga.
Na hii kifuli, haungefunga na hii kifuli mingi.
Evidence zangu za serikali.
Evidence ya serikali. Uko unafanya kazi ya serikali?
Mimi ni mtu wa mabendera.
Eh. Wewe mtu wa mapendera?
Mimi ni mtu wa mabendera za Kenya, za mataifa, hata si Kenya peke yake.
Eh. Eh.
Sasa walipora vitu zangu, nyumba yangu yote.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Na kazi nayo sikukuwa nayo, na wenye walipora
Mapendera ni za nini? Si wewe mtu wa bendera wa serikali?
ni siri.
Eh?
Ni siri, sitaki kutoa.
Ni siri? Ama uko kazi hapa?
Mluya ako nini hapo?
Eh?
We Mluya,
Wewe umeanza kipindi sasa, simama. Hiyo simama.
Ni siri.
simama, simama twende.
Wewe mzee, simama sasa. Hakuna mtu mwenye anafaa kuwa hapa.
Umechelewa bwana. Simama.
Simama, nitakuelekeza mahali iko safe.
Wapi?
Umeenda International Airport, ile Mathare International Airport.
Patia mimi fare niende nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Ushago.
Ni wapi?
Butere.
Sawa, simama tuende. Tuende nikulipie gari.
Huyu mama anatupigia kelele.
Simama tuende nikulipie. We, nani hataki kutoka?
Ule wa last time wa kelele tu.
We, mtoke town kabisa.
Nipeleka wapi na mimi nataka kutulia.
Hatutaki mtu.
Amka boss. Mimi mnataka kunipeleka wapi na mimi nataka kutulia.
Hapana, wewe
Hizi makufuli zote ni za nini ndugu?
Na umejichunga sana.
Eh?
Ha?
Na umejichunga sana.
Unajua?
Yaani nyinyi hamniona hata kwa simu nikisema sitaki maandamano.
Eh. Eh.
Ha?
Ulikuwa jeshi? Ulikuwa polisi?
Baba yangu ndiye alikuwa mwanajeshi.
Na wewe?
Mbona?
Mimi ndio nilichukua hiyo upako.
Eh.
Ah.
Hebu nikuulize.
Niko tu training ya kimaisha ya kijeshi.
Wewe unatoka wapi?
Butere Lunza. Lunza Butere. Mimi naitwa Andrea Wesaya.
Unajua speaker Weta?
Naitwa Andrea Wesaya.
Unajua Mheshimiwa Mudavadi na Wetangula?
Mtaba ni Maragoli pande hii.
Na Weta?
Mimi ni watu wa Paranya huko chini.
Oparanya? Eh. Unajua Oparanya?
Najua Paranya ni mchomba.
Mchomba wako?
Ni wa Maraba.
Eh. So huyo ni yango yako.
Yango.
Si uende yango akusaidie uende nyumbani, yeye ni waziri saa hii.
Sasa mimi unajua mimi vile niko hivi.
Mpaka ringi uko nao na masikio.
Unajua mimi vile niko hivi, mimi kisecurity ni njia zilifunga.
Wewe ni noma.
Lakini mlango ikifunguka tu.
Sawa, beba
Na hii mama na
Wewe, acha kelele wewe.
wewe.
wewe mama, wewe simama sasa uongee.
Ah, mama wote waende.
Hawa ndio mimi sipendangi kwa sababu hawa wanapenda kuniibia.
Wamulike hivi wakienda waende huko.
Mimi sipendangi hao.
Wanakuibia.
Wanapenda kuniibia hata huko chini siku nyingine nileta shida kama amepepa manguo zangu.
Tunajichunga na hizo vifunguo.
Hii ndumu hii Timberland.
Walipepa viatu zangu za maana sana.
Sasa naona umepiga lock.
Ninapika ndogo sababu nafunga funga na wao watu.
Hebu songeza hivi nione.
Unaona?
Hey, umezipiga lock.
Twende, twende mzee. Amka, amka na vitu zako.
Nafunga funga hata mkwaju huwa nafunga.
Sawa. Sasa unlock, toa lock uvae. Toa lock uvae utoke hapa mzee.
Toa lock uvae utoke hapa kwa sasa. Kwa heshima. Alafu tuende nikupandishe gari uende Butere.
Fanya hivi. Mnipeleke polisi.
Prison. Enyewe.
Sababu mimi siwezi penda kukaa mahali naweza nyang'anywa. Yeah.
Sawa, tutakupeleka prison. Kuja nikupeleke industrial area. Vaa tuende industrial area. Huko utakuwa unakula unalala na serikali inakulinda.
Sasa shida ni nini mimi kulala?
Hizi vifunguo zote ni za nini?
Wachana na mkasa. Mimi ni mtu wa mkasa.
Mkasa inamaanisha nini?
Ukienda sana mambo ya hizi vitu ni kama unataka kujua siri yake. Mimi ni mtu wa mkasa.
Kwa hivyo hebu nikuulize.
Nilifanyiwa utamaduni. Unaona ile ngao? Unaona ile ngao?
Hebu nikuulize.
Nilipatiwa vyombo.
Wacha nikuulize. Wanyonyi. Wanaitwanga Jehovah Wanyonyi, unamjua? Unajua Jehovah Wanyonyi?
Jehova mimi simjui.
Eh?
Jehova mwenyewe mimi simjui.
Sinasikianga mnakuwa na Jehovah Wanyonyi wale wanakujanga wanawaambia Mungu ako karibu kurudi.
Hapana, mimi ni mtu niliteuliwa kifamilia, mimi ndio urithi.
Wewe ndio umeteuliwa.
Urithi.
So ile mali yenu yote ya nyumbani ni yako.
Umerithi. Mimi ndio mkubwa yao.
Sawa, vaa basi viatu.
Kifamilia.
Vaa viatu toke hapa mzee.
Utanipeleka wapi?
Mpaka simu uko nayo, wewe ni tajiri kweli.
Mimi ni nalala hapa kwa varanda, mimi niko na shida bwana. Hata P3 kwamba ile ya watu walivunja nyumba yangu nilitaka kushika mzee wa mtani ni mimi ni wakakosa kuniandikia P3 iko hapa. Mimi si ati ninalala hapa ati mimi nisumbuliwe kwa sababu ninalala hapa.
Wewe ni tajiri.
Iko P3 iko pia hapa, si ati mimi nalala hapa, ni kazi ndiyo imefungana mimi kufanya kazi nipate pesa niende nyumbani.
Vitiri kwa hapa kila kitu. Na nikikulipia fare.
Mimi sina shida, hata iko paki raunda, unaweza nipatia fare kesho niende nyumbani.
Sawa. Twende. Nataka uende sasa gari ya usiku.
Gari ya usiku iko wapi?
Iko pale Afya Center.
Hata afya sana.
Au country bus yuko chini.
Mimi nataka ile gari, mimi nakata paki raunda, mtu aliniwekea.
Nini hiyo?
Mtu aliniwekea nguo zangu raunda paki kubwa.
So huyu ndugu kama ndugu zake mnamjua, nataka kukusaidia.
Mnafaa msikize maneno yangu sababu
Ndugu zako wale wanakutizama, unaitwa nani kwa majina kamili?
majina naitwa Andrea Wesaya Makoha.
Makoa.
Hata kitambulisho ndio hiyo hapo nikutolea.
Hebu kitambulisho.
Wewe waingo msinisumbue mimi.
Umeipiga lock mpaka trouser umepiga lock.
Unajua mimi nilisema mimi sitaki kusumbuliwa sababu sasa mimi si mtu wa kusumbuliwa na watu.
Lakini wewe ni mtu wa nguvu. Kitu umenibamba. Wewe ni mtu wa nguvu.
Nyinyi mnataka niende ninyang'anywe.
Mpaka uko na fea kwa shingo. Mtu akileta no, mawe ziko wapi?
Si ndio? Lakini sio upande ya nyinyi askari. Ni upande ya wakora.
Ni upande ya wakora.
Sio nyinyi upande ya askari.
Wewe ni mtu wa nguvu. Wewe ni mtu wa nguvu. Wacha tujue unatoka nyumbani wapi. Unaweza pata kuna ndugu yako anakutazama, akuje CBD alafu akupeleke nyumbani.
Mimi maneno ya kusumbuliwa mimi sipendani.
Jamaa wetu ako na kitambulisho anaitwa Andrea Wesaya Makoa. Andrea Wesaya Makoa kutoka Butere.
Unajua nilipoteza vitu nyumba mzima.
Alafu anatoka Butere, Lunza, West
Butere haiko Bungoma. Butere iko imelingana na Mumias.
Maraya, Luiza sublocation.
Mumias iko Kakamega. Chwele mimi sijui.
Lunza sublocation, West Marama location, division Lunza, Butere.
Chwele mimi.
Jamaa wa Butere. Wewe ni mtu wa muhimu. Ndio ID yako isipotee. Yaani mpaka trouser unafunga na padlock.
Ndio sasa unajua kama nafunga na nini, mimi ni mtu wa kufanya mazoezi ya certification ya army, mshipi katika ruka ruka majeshi.
Ndio asivunje. So lazima ufunge na hiyo nini? Lakini nataka nikupeleke airport upande ndege hadi Butere.
Naona uko na pesa tena unataka pesa gani?
Pesa iko wapi? Hii
Wewe mzee.
Hiyo iko wapi?
wallet iko na pesa, hebu iangalie mzuri.
Hebu funga. Hii ni nini?
Haina kitu. Kuna pesa wapi? Kuna pesa, pesa iko wapi?
Hii ni nini?
Hii ni vitambaa tu na nini, makaratasi tu, hakuna kitu.
Sasa wewe nataka nikupeleke International Airport.
Wapi?
Kuna ile International Airport inaenda mpaka Butere, si kuna ile ndege inaangukia Bungoma.
Askari.
Tuende pale Mathare International Airport upandie huko. Mathare.
Askari, askari, tafadhali.
Si nikupeleke kwa airport kuja tuende.
Tafadhali askari. Mimi naomba tu kwa heshima msaada na mimi.
So watu wa huyo mzee kama mnamtizama, mkiangalia Andrea ako kwa street za Nairobi, tafadhali mkuje msaidie. Anahitaji usaidizi. He needs to be assisted. Na kuna watu wamemsumbua sana mpaka ametafuta fare yake ya kujichunga, wasimnyang'anye vitu zake. So Andrea, Andrea, wewe sitaki nikusumbue kwa sababu nimeona wewe ni mwanajeshi na mwanajeshi akikasirika anaweza tupiga madondi hapa.
Mimi sioni mahali pazuri pa kutulia. Right on.
Hebu sema about.
Right on, pa utanujainipata huko kwa barabara.
Hebu funga alafu tufanyie about.
Masoja. Masoja sitakangi pia mambo yangu sana.
Sawa. Sawa tajiri, wacha tuongee.
Asante Waingo.
Wewe wacha ukae hapa, kesho nikukujie nikupeleke International Airport.
Asante Waingo. Asante Waingo kusikia maneno yangu.
Asante. Wewe tutakusaidia.
Mimi ni mwenzako kisiri. Chini ya maji.
Wacha simu, namba yako ya simu, ambia namba yako ya simu.
Chini ya maji. Namba yako ya simu?
Namba ya simu iko hapa, hata ukitaka nikupigie, nisomee nikupigie, ingie kwako.
07. Yangu ni 0720
Ngoja ngoja.
07 0 3
2 8 3 66
34.
34.
Wewe mpaka na M-Pesa. Nione.
Yangu hii ni Airtel, haina M-Pesa. Safaricom walifunga.
Oh, namba ya Andrea kwa wale ndugu zake ambao wanamjua ni 001 ndio 01 304 2097. Wale ambao wanajua Andrea namba yake ndio 010 307 2097. Iko na M-Pesa watu wa kusupport.
Hii haina M-Pesa, hii ni Airtel. Wakati niliuza simu nyumbani, wakati nilipeleka baisikeli yangu ya bendera, nikauza simu, nikafikiria nitakuja kupata simu mzuri. Nikuja kazi ikasimama, nikakosa kazi, nikakaa muda mrefu ndio nikapata hii katulituli.
Wewe ndio ulikuanga na ile bike iko na maflags na ma writings mingi mingi. Ah, wewe nishakujua.
Unaona hiyo?
Sasa yeye atakusaidia, niko na namba yako, wacha ni save.
Save hiyo namba, save hiyo namba.
Andrea. Andrea.
Umenisaidia sana.
Andrea, Andrea.
Wakati nilipeleka tu hiyo baisikeli nyumbani, mambo yangu ikakaa mbaya, ikakaa mbaya sana.
Yeah. Wenzako ya Mluya.
Unajua mimi
Andrea Street Family wa Butere.
Ah, tunakurudisha nyumbani.
Sawa, wewe sasa lazima uende.
Kwa hivyo mimi nikifika nyumbani ni mzuri, ni mzuri sana.
Unamjua huyu? Huyu ni tajiri huyu. Sawa, wewe pumzika.
Mimi sawa, asante.
Kesi yako najua mahali inahitajika usaidiwe, alafu ukue sawa uende nyumbani.
Sawa sawa, umefanya mzuri sana na Mungu amsaidie.
Sawa. Wewe Mungu ako na sisi. Na wewe Mungu abaki na wewe.
Hata sitaki wale maaskari.
Na usisahau kufunga na padlock hapo wasichukue.
Mimi nafunganga.
Watachukua mashine.
Nafunganga.
Vitu zake. Anafunga na padlock.
Nafunganga.
Sawa, ufunge na hiyo padlock ishike vizuri. Sawa, twende twende.